Of course ni msimu wa Ndondo Cup 2019, kama kawa hatua ya 16 bora. Hapa ndo pale ambapo huyu anaingia, huyu anatoka, si ndio? Na leo anakipiga vizuri kabisa Mlalakuwa Rangers pamoja na Burudani FC. Nyinyi nimevutiwa na nyinyi. Nyinyi ni timu gani?
Sisi ni Burudani FC.
Burudani FC.
Ndio.
Wewe ni nani na meno haya nje?
Mimi naitwa Jini Bamia.
Jini Bamia. Pamoja na wewe?
Mimi naitwa Jini 6.
Jini 6.
Yeah.
Nyinyi majini ni marafiki nyinyi eh?
Hata kule ujinini tuko urafiki sana kwa sababu kila siku watu sasa tunakuja kichwani.
Nishachezesha mpira toka jana usiku. Na maana hapo sisi wanakufa goli 2-1 bila kupinga kabisa. Yaani ndio maana ukaona kabisa 2-1 2-1.
Yaani kwa swala la ushindi kwa mechi hii ya leo sisi lazima tushinde. Na tutashinda 2-1. Maana hizo toka ujinini tumetoka nazo baraa kabisa. Tumefika hapa sisi mashallah, tumekuja hapa kwa niaba ya ushindi. Na ushindi sisi kwetu lazima. Bao mbili lazima ziingie na lazima tutoke hapa na ushindi, na sisi ujinini tukarudishe majibu vizuri. Kwa sababu sisi majini tumetumwa hapa kuja kuleta hilo la kwanza hilo. Hilo hapo la kwanza hilo.
Mtoto wa siku hizi jamani. Hey, twa burudani angekuwa anafanya vitu vikubwa bana. Nini? Kipa katoka. Kipa katoka. Goal! Nilikwambia kabisa kwamba burudani kama jina lao Chaboli yule. Chaboli. Au sio Chaboli?
Bila shaka ni bao 1-1.
Stress. Sura lako ndio. Akaingia ndani ya tenga, piga kibao mwanangu. Mimboga mboga hiyo, michaulo hiyo, misangweji hiyo.
Haya, katikati ya uwanja anacheza cha haya, pelekwa juu kule, mpira mrefu kabisa, gongwa vizuri kwa kichwa, atupele nafasi, lakini anadaka vizuri kabisa hapa mlinda mlango huyu anapoteza ule mpira. Sasa ni hatari katika lango la Burudani. Cheza vizuri kabisa, madhambi anachezeka. Grayson Dante anaambiwa umecheza madhambi, anaonyeshwa kadi ya manjano na mpira inakuwa ni faulu ipigwe kuelekezwa Mlalakuwa Rangers. Amekwisha rudi nyuma vizuri sasa Kigi. Haya ni maeneo mazuri kama akipiga vyema basi lolote linaweza kutokea. Kigi Makasi nyoosha mkwaju ule, cheza vizuri kabisa na daka moja kwa moja mlinda mlango Idrisa Kameni na kuondosha kabisa ule mpira. Elekezwa Mlalakuwa Rangers, Jafari Gonga haraka haraka amekwisha urusha. Kataa tena hapa Salamba. Haya, Mdoe piga 1-2 hapa. Cheza tena vizuri pale katikati. Zodian nyosha mkwaju mkali kabisa hapa. Bernard Zidon anaiandikia bao la pili Burudani FC. Bernard Zidon anaipa Burudani FC goli la pili. Kazi nzuri sana aliifanya, apunguza wachezaji kadhaa, akajiwekea mwenyewe katika nafasi na kunyosha mkwaju ambao Saidi Lubao hakuona ulipopita.
Alishakuwa nzito. Alishakuwa nzito kwa upande wa Mlalakuwa.
Mashabiki wa Burudani wakionyesha furaha, mashabiki wengine wakiwa wanaondoka hapa. Mpira umemalizika.
Wamejitahidi wachezaji wetu, lakini sasa hicho tatizo kubwa kocha naye hatuna.
Huna familia?
Ndio na familia.
Yaani kwamba mke, watoto labda?
Ndio naye.
Watoto wangapi?
Na mke na watoto wawili.
Ikitokea sasa watoto wanakuona katika hali kama hii, huwa wanasemaje?
Wanajua baba yao ndo kazi yangu mimi artist.
Okay.
Wanajua kabisa baba yetu sisi anafanya biashara fulani, anafanya kazi fulani.
Ukiachana na jina la ujini, mtaani jina lako maarufu ni nani?
Naitwa Dula 6.
Dula 6. Mtaa gani zaidi?
Yeah. Mtaa Mamboleo A, Mikoroshini, Temeke Mikoroshini, Mamboleo A. Ndio.
Na ukiachana na jina la Jini Kibamia mtaani?
Mimi mtaani naitwa Superstar Bamia, ni mtaalamu wa Ndondo Cup. Mwaka jana nashukuru Mungu nilichukua, na mwaka huu tena nataka nichukue. Kama ulivyouliza swala la familia, mimi leo hii kanilemba mke wangu.
Ngoja kwanza, ngoja. Wife ndo ambaye kuremba hivi kila kitu.
Nakwambia wife ndo kanilemba hivi kila kitu, mke wangu mimi kanilemba na kanipointi, na mwanangu tulikuwa tunasaidiana kutengeneza haya majinyoa haya. Mimi na mwanangu mdogo mdogo anaitwa Salim. Salim Kibenteni, nimempa jina hilo kwa sababu kidogodogo.
Kwa sababu ni kibenteni.
Kibenteni kidogodogo mwanangu. Kwa hiyo nimempa jina hilo mwanangu. Pia unaona hapa kanilemba mke wangu. Mwanzo juu chini.
Yaani hadi kuanzia kwenye pembe huku.
Na muko kote mpaka hapa kote mpaka nafikia huku kanipodoa mke wangu mimi mwenyewe.
Oh.
Unaelewa?
Anaitwa nani mke wako?
Anaitwa Mama Salimu au Wastala.
Oh.
Wastara we.
Mashallah, wastara.
Anajua kabisa kwamba jini yupo kutafuta hela.
Na mimi anajua sasa niko kazini na ile tunzo hata kule nyumbani Clouds alinizawadia tunzo. Ile tunzo iko pale nyumbani mezani na walinipa na hela kidogo. Maana niseme walinipa hela ila siri yangu hiyo.
Jini akabaki na hela.
Jina kabaki na hela. Wiki iliyopita nilikuwa kule bandari. Nimeuza sana kwa kweli. Nashukuru Mungu nimeuza na nimepata umaarufu kwenye magazeti, kwenye media.
Basi na hivi unaendelea kupata maarufu kupitia Clouds.
Inshallah. Na mimi nawatakia kila la heri Clouds, wazidi kunipaisha na wazidi kunipa matashishi na wazidi mwaka huu tena Clouds ikiwezekana wanipe tena zawadi.
Nyingine au sio?
Nitashukuru sana Clouds wakinipa tena zawadi kwa mara ya pili tena. Jamani Clouds mimi naipenda. Hakuna kama Clouds. Jamani station bora, Clouds TV bora, Clouds matashishi, Clouds ya kweli. Hakuna jamani kama Clouds, jamani Clouds.
Anaitwa
Halo, naitwa Jini Bamia babu.
Jini Bamia huyu hapa.
Mashallah.
Hatari ni katika msimu wa Ndondo Cup 2019 tukiwa tunasema sema tena. Ushaongea na jini? Mimi nimepiga story na majini leo. I'm out.